Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tuangalie sifa bainifu za mofimu. Kwa hivyo unapata kwenye video ya awali nimezungumzia mofimu kwa undani, link iko pale chini. Lakini kwenye video ya leo ninabainisha kwa kuweka wazi sifa za aina mbili kuu za mofimu, yaani mofimu huru na mofimu tegemezi. Tuanze na mofimu huru. Umbo la mofimu huru huwa linajengwa kwa sehemu moja tu. Mofimu huru pia hujitosheleza. Hapa tuna maana kuwa hutoa maana kamili au maana ambayo imedhamiriwa. Pia mofimu huru haiwezi kugawika katika vipande vidogo bila kuvuruga maana yake. Mwisho tukamilishe kwa kuonyesha mifano ya mofimu huru. Mifano hii ni kama vile baba, samaki na nywele. Ingilie mofimu tegemezi. Umbo la mofimu tegemezi huwa halitoi maana kamili pekee. Yaani hapa tuna maana gani? Tuna maana kuwa mofimu tegemezi hutegemea mofimu zinginezo kujitosheleza. Au hapa ni ili iweze kukamilisha maana lazima kuambishwa mofimu zingine. Mfano wa mofimu tegemezi ni kama vile mtoto, mfano wa pili ni anacheka, pia mtu mfano wa mofimu tegemezi. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.